Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Okay, on the red carpet, long time not see SHAA kwenye red carpet.
Mambo vipi?
Poa, uko freshi.
Niko fresh, umependeza. Hiyo hairstyle yako.
Lady in red. I knew. Unaendeleaje?
Mimi mzima, sijui wewe.
Okay, maisha yanasemaje?
Yeah. Nini?
Maisha yanasemaje?
Maisha Mwenyezi Mungu anasaidia.
Okay. Okay, tumemsikia SHAA ameongelea mengi kuhusiana na Bongo Star Search, lakini hatujamuona kwenye mziki kwa muda mrefu SHAA.
Mtanisikia next year. Labda nigusie tu kidogo wasiwasi kilichonileta vile vile siku ya leo.
Yes.
Ni vile vile kuna mazungumzo hapa na pale kuhusu usimamizi wa mshindi chini ya Switcher Records.
Yes.
Switcher Records kama record label, lakini vile vile atahitaji meneja au tuseme dada mkubwa ambaye atamuonyesha njia. Umesoma.
Yes.
Kwa hiyo inshallah tuombe tu hai, next year mtanisikia sana.
Okay. Ni kweli Master J alikwambia ukae kidogo na pembeni na mziki, labda ufanye kitu tofauti na muziki?
Hapana, hawezi kuniambia hicho kwa sababu yeye ndo my number one supporter.
Okay.
Yeye ndo ananipush since day one, he's been my number one supporter. Na anajua kwamba ni ndoto yangu, ni mipango yangu, hawezi kuniambia hivyo.
Nice, nice. Okay, ukiachilia mbali na muziki, ni kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya? Maana SHAA alikuwa amekaa kimya kwa muda mrefu tukasema
Nimefanya mambo mengi. Nimefanya mambo mengi, lakini kikubwa ambacho nilikuwa nafanya nilikuwa nalima. Unajua muziki hauendi bure, lazima utafute hela.
Yes.
Na mimi ni mtoto wa kike ambaye nimelelewa kwamba nisitegemee vya bure.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa niko busy natafuta changu mwenyewe ili pale nitakapofanya ujio wangu wa kurudi ziwe level zile zile au even better. Umesoma eh?
Yes, yes.
Take it the next step. Kwa hiyo zaidi nimekuwa nikilima. Watu wa Mbeya wananijua.
Mavuno yanaendeleaje?
Yanaendelea vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kilimo cha aina gani? Mchele nini?
Nilikuwa nalima mpunga, mimi mtoto wa Mbeya nishakwambia kiela. Nilime nini kingine?
Kwa hiyo tutegemee mchele mwingi sana kutoka kwa SHAA.
Kama sio mpunga ungesikia mimi nalima korosho ama muhogo upande wa mama zaidi.
Okay. Kwa hiyo tutegemee mchele mwingi kutoka Mbeya kwa SHAA.
Ushachelewa, ningejua leo upo ningekuletea gunia lako.
Haya bwana SHAA, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana mami. Thank you so much.
Haya, thank you.